Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Mimi Mars pamoja na Marioo penzi lao sasa hivi alifichiki tena. Wameficha ficha, lakini mwisho wa siku wanaona bwana, hapana, why tuendelee kuumia, why tuendelee kujificha ficha wakati tunapendana? So wameamua kuliweka wazi kabisa na kuonesha kwamba ni watu wanaopendana na wana malengo yao. Kipindi lile jambo lina trend la kwamba Diamond Platnumz bwana atakuwa anatoka na Mimi Mars, kiukweli Marioo aliweza mpaka kutunga wimbo akasema mapenzi nini, akaweka mara kitanzi, watu wakasema Marioo usiumie, mpaka Tanasha Donna Oketch kwa mara ya kwanza nikaona amecomment kwa Marioo kwamba Marioo why Marioo, unajua zile watu walimuonea sana huruma Marioo na kuona kwamba ni mtu ambaye kanyang'anywa mwanamke wake na Diamond Platnumz, lakini kumbe ilikuwa hata hamna. Mimi Mars alikuja na kusema tumefanya tu muziki, tulikuwa ni biashara, unaona, so hakuna chochote kinachoendelea kati yetu. Lakini mpaka sasa hivi hizo nyimbo hazijatoka, na tufahamu nani alikuwa anamshirikisha mwenzake au ni nyimbo za pamoja, lakini hazijatoka mpaka leo hii. Sasa hatufahamu je, kama kweli ilikuwa ni nyimbo na rekodi au ilikuwa ni kitu kingine, kwa sababu tulikuwa tunaona Mimi Mars saa 12 anaogelea, saa 12 za asubuhi anaogelea kwenye swimming pool ya Diamond Platnumz. Watu wakaanza kusema kwamba he, huyu mwanamke analala hapo hapo nyumbani. Lakini Mimi Mars akaja akasema tulikuwa tunashinda, tuna kesha studio, tuna rekodi. Kwa hiyo ilikuwa ni asubuhi, watu nikaona ni bora ni ogeoge kidogo ni uweze kuweka akili sawa, unaona. Kwa lakini sasa hivi Marioo pamoja na Mimi Mars penzi lao linaonekana ni bulbul, wamesha wako sawa, na hata kipindi kile inawezekana Marioo alikuwa tu labda anataka kutoa wimbo na nini, lakini si kwamba labda alikuwa anaumia kutokana na Diamond kumchukulia mwanamke wake. Inawezekana labda alikuwa anajua mchongo wote nini kinachoendelea. Sasa kuna kavideo hapa kafupi ameweza kukaposti bwana, kakionyesha akiwa pamoja, na unaweza kuona hapo wakiwa na tabasamu na nyuso ya furaha. Huyu hapa akaja akasema, kwa hiyo sasa hivi Marioo wana undugu na Rotimi. Do, hongera sana kwako brother. Kwa sababu kwamba huyu mwanaume kumbe ni mbaya hivi usoni. Anasema na yule sio kwamba na yule sio yeye nini? Unaona kwamba yule tunayemuonaga kwenye mapicha picha sio yeye nini? Kumbe mwanaume ni mbaya hivi usoni. Mwanaume hutakiwi kuwa mzuri, hiyo ndo sifa ya mwanaume. Hutakiwi kuwa mzuri kabisa. Kwa sababu mwanaume utakuwaje mzuri aisee? Mwanaume utakuwaje mzuri yani? Kuwa mzuri mwanaume kitu ambacho hakiwezekani. Mwanaume hutakiwi kuwa mzuri. Huyu anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema Snapchat inasafisha isee. Kumbe huyu jamaa ni mbaya hivi. Mwingine anasema kwamba ya kufuga hivi nywele na ndevu. Basi jamaa gani? Kwa sababu kwamba anapongezwa kwa kuchukua tuzo. Anapongezwa kwa kuchukua tuzo. Huyu hapa mwingine anasema kwamba maki hapo kwanza nicheke kwa sababu kwamba something good wakati mwezi wa Ramadhani wako chumbani. Hapana kwa kweli. Kwamba huu ni mwezi wa Ramadhani lakini wanamuona Bwana Omari, Marioo, Bwana Omari yuko na mwanamke ndani. So huyu hapa anasema hapana kwa kweli, hapo hakuna cha something good. Sasa kwamba kwani ni kina nani hawa? Kwa sasa kwamba Maria huyu huyu wa Frank ama sasa kwamba nguruma wa anasema mgurumo wa bendi ya Msondo na mkewe. Mwingine sasa kwamba da kumekucha huku. Kwa sasa kwamba kama kweli anakupenda atakuzalia, lakini zaidi ya hapo ni kukuchuna na si vinginevyo. Kwamba kama kweli Mimi Mars anampenda Marioo basi atamzalia, lakini kama asipomzalia basi anasema hapo itakuwa ni michuno tu na si vinginevyo. Kwa sababu kwamba tunaomba dada umwache kaka kidogo, tupo kwenye mfungo. Kwa sababu kwamba something good then. Kwa sababu kwamba kwa hiyo Marioo anatuthibitishia kuwa hajafunga, si ndivyo? Kwamba bwana Marioo anathibitishia watu kwamba hajafunga wakati ni Muislamu.
Kwa sababu yuko na Mimi Mars chumbani. Unaweza kuwa naye lakini wasifanye tendo, au sio? Au tu atakuwa na mwanamke chumbani ni dhambi. Sifahamu kwenye hilo, lakini labda wako pale tu kupongezana na nini. Unajua tena Marioo amechukua tuzo, so Mimi Mars yuko pale kumpongeza, hongera sana mpenzi wangu, tuendelee kufanya kazi kwa juhudi, na mimi uje nipeleke studio na mimi unifundishe kuimba, niwe nachukua tuzo kama wewe, ni wazidi wa kina Nandy. Najua zile. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba tunaomba dada muache kidogo, tupo kwenye mfungo bwana. Huyu mwingine akaja akasema kwamba du I say, huu mwezi jamani. Huyu mwingine akasema kwamba something good. Huyu mwingine anasemaje huyu? Anasema kweli ama kweli hawa watu kumbe wanapendana. Huyu mwingine anasema kwamba da, naona Marioo bwana sasa hivi umeshakuwa ndugu wa Rotimi. Okay. Kwamba Marioo bwana ameshakuwa ndugu wa Rotimi kwa sababu Rotimi yuko na Vanessa. So Marioo pamoja na Rotimi ni watu ambao wameoa mji mmoja, au sio? Kwa maana yake kikiitwa kikao cha wakwe. Maana yake Marioo na Rotimi wataenda pale. Kipatikana bwana mchango wa wakwe inahitajika ipatikana hapo milioni 50 chapo. Rotimi milioni 25, Marioo milioni 25. Unaona nani atapelea hapo? Marioo anaweza kumwambia Rotimi bwana, sikiza bwana, ngoja fanya 30, mimi nitatoa 20 hiyo. Au sio? Masiara tu jamani, wote wana hela. Kwa sababu Marioo anasema kwamba kwenye show yake sasa hivi kusimama jukwani kufanya show moja bila milioni 20 afanye show. Bila milioni 20 afanye show. Afanye show. Na niliona pia Sarafina ameweza pia kutangaza naye bei yake ya show, anasema bila milioni 10 asipandi jukwani kwa sababu na madensa mimi mwenyewe nahitaji kuvaa pia, au madensa kula mavazi, unajua zile. Kwa akasema bila milioni 10 sipandi jukwani. Kwa hiyo ndio hivyo, ni msimamo tu. Ni msimamo tu. Ukiweka msimamo wako bwana, hata ukipiga show 2 kwa mwaka inatosha, lakini watu watakuja tu wazoee kwamba huyu mwamba bwana yaga ana msimamo sana katika bei zake. Kwa hiyo kama tunamuita tumwandalie fungu lake kabisa ile, au sio? Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. So tukutane tena baadaye endapo Mola atajalia.